Tumechoka na hairisho ya mikutano ya hadhara ya kijiji cha Lundamatwe. Tunataka mkutano wa hadhara kabla ya tarehe 20.
Hapa ni eneo la Viwengi kama unavyoona, kijiji cha Lundamatwe. Hii ni EBONY Digital na mimi ni Mbushi Kwilasa. Nimefika hapa kwa lengo la kumtafuta mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lundamatwe. Wiki moja iliyopita mwenyekiti wa kijiji hiki Bwana Clement Mnyenyero alitoa ahadi ya kufanyika kwa mkutano wa hadhara kwa ajili ya kujibu hoja mbalimbali za wananchi juu ya malalamiko yao mbalimbali kwenye kijiji hiki. Inaeleza kwamba takribani miezi 13 imepita pasipo na mkutano wowote wa hadhara katika kijiji hiki. Na tulipozungumza na mwenyekiti alitueleza kwamba angelifanya mkutano wa hadhara kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa 8. Lakini leo tulipofika katika ofisi zake hatukufanikiwa kumkuta. Lakini baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamefika hapa wakieleza kwamba walikuja kwa ajili ya kupata ufahamu, je, ule mkutano ambao mwenyekiti aliuahidi ni lini? Maana yake tarehe yenyewe ya mwisho ni leo. Wamepata kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na yale ambayo wanaona kwao kama ni changamoto na maombi yao kwa viongozi wao kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya wilaya.
Kwa majina naitwa Innocent Jafet Kabogo, ni mkazi wa kijiji cha Lundamatwe, naishi kitongoji cha Lusaula, kata ya Ilole. Najua kuna taarifa ambazo zishatolewa na mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, kwamba leo kabla ya tarehe 15 kutafanyika mkutano wa kijiji. Mpaka leo tumeona kimya, leo tarehe 15. Ina maana kama ni deadline ni leo. Sasa sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema tunahitaji mkutano. Tuna mambo mengi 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 ambayo hatuwezi kuzungumza tu halaiki. Hatuna sehemu ya kwenda kusemea zaidi ya mkutano wao tuliowachagua. Na kama hawezi majukumu haya, leo hii atangaze kwamba yeye hawezi, ili tupate njia mbadala ya kufanya na si vinginevyo. Kuna mjumbe aliyepita akasema kwamba mpaka ifikapo tarehe 20 hakuna majibu, basi ofisi yetu turudishiwe. Na ni ukweli ofisi yetu turudishiwe, ina maana kuanzia hapa hatuna mwenyekiti mpaka sasa hivi, hatuna mtendaji, hatuna nini. Sasa sijui ni kijiji cha aina gani hiki, tunaendeshaje? Ni utawala wa design gani? Mtendaji toka muda mrefu hatuna. Tunaye kaimu mtendaji. Nafikiri na yeye kwenye mamlaka yake inawezekana kwamba yanamgharimu kwamba huku siwezi kuingilia kwa sababu hana future hiyo. Yeye ana kazi nyingine ambayo aliyoajiriwa nayo. Utendaji huu ni kimekuja tu yani kwamba yeye ashike kwa sababu yupo. Sasa tulishaadhimia mkutano wa mwezi wa 7 mwaka jana kwamba watu waombe wapewe ajira ya utendaji. Kama mkurugenzi hajafikisha sehemu hajafikia sehemu ya kutuletea mtendaji, sisi kijiji chetu kiteue mtendaji kwa mkutano, kisha mtendaji akae hapa, ambaye sasa akifanya vizuri mkurugenzi akipendezwa naye ataajiriwa, na asipofanya vizuri basi mkurugenzi ana wajibu wa kufanya chochote ili tupate nani? Tupate mtendaji. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza kijiji chetu hakina mtendaji, na kijiji chetu tunaona maendeleo ya kila siku, watu wanajenga, wanafanya ya kufanya, ukarabati unaendelea, lakini hayo yanatokana na nani kama sio mtendaji? Sisi tunajua afisa maendeleo, yani maendeleo yanaletwa na nani? Na mtendaji ndo anayefanya nani maendeleo ya kijiji. Sasa kama mtendaji hatuna, maendeleo yanakuja na nani? Na ndio maana yanafikia sehemu kwamba tunaona kuna ubadhirifu wa fedha, tunafika sehemu kwamba hata watu wanaogopa kukimbia, wanakimbia ofisi zao kwa sababu ya nini? Ya kutokuitisha mikutano. Tunaomba mwenyekiti aitishe mkutano kabla ya tarehe 20. Ikishindikana hapo, basi sisi tutaamua sisi wenyewe tufanyeje sisi wananchi, ili tuweze kuendelea kuendesha majukumu ya kitaifa na taifa liendelee kwenda mbele.
Kwa jina naitwa Daniel Kindore, ni mwananchi wa kijiji cha Lundamatwe. Tumekuja hapa ofisi ya kijiji kwa ajili ya mkutano ambao tulitangaziwa na kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji. Alituambia kwamba tarehe 15 kutakuwa na mkutano. Nasi basi hii tarehe 15 nasi tumekuja, lakini tumekuta hapana watu. Sasa hatujui kwamba alikuwa anaongea ile kwamba kabla ya tarehe 15 kutakuwa na mkutano. Sasa penyewe tumekuta hapana mtu. Kwa hiyo sisi wananchi tujue nini? Na kwamba tujue kwamba alitudanganya, alidanganya wananchi. Alidanganya wananchi ambao anawaongoza.
Sasa kama aliwadanganya wananchi na kwamba mpaka hapo hatuna imani na huyu mwenyekiti kwa sababu ni mdanganyifu, anawadanganya wananchi. Kwa hiyo na sisi wananchi tunataka haki yetu. Tunataka watusomee mapato na matumizi ambayo yamepatikana ndani ya mwaka mmoja na kwa tunataka sisi haki yetu ambayo inatakiwa katika kijiji chetu. Mapato ambayo tunajua yamepatikana ni mengi, ambayo ukiangalia kwa upande wangu, kwa kitongoji changu tu, kwa kitongoji ambayo anasimamia pale, ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vinauzwa pale, kuna mashamba yanauzwa zile asilimia, kuna viwanja vinauzwa, zile asilimia zote tunajua zinakuja hapa ofisini ndani ya mwaka mmoja na hii miezi na hizo shughuli zinafanyika, tunajua kuna hela nyingi sana ambazo zimekusanyika hapa ofisini. Haifanyiki, lakini kuna maendeleo, hatuoni maendeleo yoyote. Shule hapo, hiyo shule inahitaji ukarabati wa hali ya juu sana. Kuna madarasa mawili pale hayajapauliwa toka tulivyojenga, yamekaa pale kama yana miaka kama zaidi ya miaka 5 yako pale hajapauliwa. Madawati hamna umo ndani, watoto wanakaa chini, hamna madawati. Lakini kuna hela ambazo zinakusanywa hapa. Kuna hela zinazokusanywa nyingi sana hapa kwenye kijiji. Pengine tungechukua asilimia fulani kwamba jamani, hizi asilimia basi tufanyeje, tununue angalau madawati. Hizi asilimia angalau basi tuone kwamba tunafanyeje, tujichange change basi angalau tuezeke, angalau wanafunzi wasomee sehemu ambayo ipo vizuri. Lakini wanafunzi wanasoma wanapata shida, wanasoma kupata shida wao kwenye madarasa ambayo yani yamechakaa, hayana hadhi ya kusomewa, watoto wasomee katika sehemu hizo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna shida kubwa sana, tunataka hatima ya hiki kijiji, hatima ya haya mapato na matumizi. Tunahitaji tupate mapato na matumizi ili tujue kwamba tumepata nini, hicho kitu tulichokipata tunaenda kukitumia nini.
Kwa mara nyingine tena mwandishi wa habari tumekuita, nafikiri wewe ni shahidi. Mwenyekiti alikwambia kwa kinywa chake kwamba ataitisha mkutano kati ya tarehe ile mpaka ya leo, na sisi tukawa tumekaa makini kabisa tukisubiri hii siku, lakini cha ajabu tunakuta ofisi kavu. Hata mtendaji mimi ninavyokuja sikumkuta, ndo namuona saa hizi. Ndugu mwandishi wa habari, sijajua kuna nini nyuma ya uongozi wetu. Kwa nini wanashindwa kuitisha mikutano? Kuna nini? Waitishe mkutano tushauriane. Mbona hatushikiani bunduki hapa? Waitishe mikutano tushauriane, tuone tunafika wapi. Mwaka unaenda kuzama, mwezi wa 8, nusu mwaka tumeshaupita. Mwaka unaenda kuzama, hakuna tulichokifanya. Unaliona lile gofu la maabara lile toka 2018 halijawahi kusogea. Leo tunaenda kupima nje, kuna mtu amejenga maabara zake kule. Kwa hiyo ikitokea una shida unatakiwa kupima, maana unatakiwa ukatumie hela kule. Lakini kumbe hii maabara ingekuwa imeisha, sisi tungekuwa tunapima hapa, maana sisi tuna CHF, tumekata CHF. Sasa unapoenda kupima kule, maana unatumia hela nyingine. Lakini kumbe wangemaliza hii maabara tungepimwa hapa. Lakini ndugu mwandishi wa habari, mimi ninapata shida, nina mashaka. Unaposoma hayo maandishi unakuta ofisi ya kijiji cha Lundamatwe, ofisi ya kata. Hii ofisi tuliijenga kijiji, kata hii na vijiji 6. Ili ofisi tulijenga kijiji hiki, mimi nikiwa mmoja wapo. Kama ungepata hii mitasari ungeona jina langu. Lakini baada ya kugawika hizi kata, maana tulikuwa kata ya Lugalo, baada ya kugawika viongozi wakaja wakaazima hapa, wakae hapa kwa muda ili wajenge ofisi yao. Lakini leo nayasema haya kwa sababu gani? Leo nayasema kwa sababu siuoni uwepo wao watu wa kata, mwenye mtendaji wa kata, afisa maendeleo wa kata, afisa mifugo wa kata, mimi siuoni uwepo wao. Kwa nini? Wameshindwa kuwashauri watu wao wa chini. Miezi mitatu inakata, miezi mitatu inakata, miezi mitatu inakata. Wanashindwa kuwashauri kwamba jamani, oh, hatuendeshi hivyo. Mnatakiwa muitishe mkutano, muambie watu hata kama hakuna kilichokusanyika, watusomee zilo. Sasa na wao wakubwa wamekaa hapa, alafu sisi tunaburuzwa kama nyani. Maana yake nini? Nasema siuoni uwepo wao, ikiwezekana waondoke kwenye ofisi yetu, maana tulijenga sisi, kwa sababu kata hii ina vijiji 6. Wajikusanye wajenge.
Na wanapoendelea kujenga waondoke kwenye ofisi hii wakapange, kwa sababu uwepo wao hauna faida kwetu.
Kwa majina naitwa Mkombozi Madenge, mkazi wa kijiji cha Lundamatwe. Kwa kijiji chetu cha Lundamatwe ipo changamoto hasa kwa serikali yetu ya kijiji. Tuna mambo mengi ya kuzungumza sisi kama wananchi, lakini tunashindwa tusemee wapi, kwa sababu mikutano haiitishwi zaidi ya mwaka na miezi sasa. Sasa kila tunapomwomba mwenyekiti aitishe mkutano kama hivi leo aliahidi mwenyewe mbele ya vyombo vya habari kwamba tarehe 15 kutakuwa na mkutano. Matokeo yake tunafika ofisini hakuna mwenyekiti, amebaki tu mtendaji, naye aliondoka kwa muda, amerudi, sijui amepeana sigino gani. Lakini sisi kama wananchi tunazo kero nyingi za kuzungumza na serikali yetu. Mfano, jengo la maabara lile pale lina miaka 9 sasa, limebaki pagali hivyo hivyo, hamna mwendelezo wowote. Sasa hatujui shida iko wapi, na serikali yetu ya kijiji inakusanya mapato mengi tu, ina vyanzo vya mapato vingi tu. Kuna watu wa minara hapo wanalipa kodi kwenye kijiji hiki, kuna watu wa New Forest hapo wana asilimia wanaiacha hapa. Kuna vitu vingi vingi, kuna geti la ushuru hapo wanakusanya hela kama kijiji, lakini mwisho wa siku hatujui hizo hela zinakwenda wapi. Miradi ya maendeleo kwenye kijiji chetu haiendi, hatujajua shida iko wapi. Sasa si kama wananchi tulitaka tuseme hayo na serikali yetu, serikali inatukimbia kosa, hatujui tukasemee wapi. Sisi nafikiri kwa kulingana na hali ilivyo siku ya leo hii, kulikuwa na umuhimu sisi tufunge ofisi, pengine aje mkurugenzi atatue tatizo, na kama sivyo mkurugenzi basi ndo aitishe mkutano tumueleze kero zetu.
Kwa majina naitwa Adamu Kabogo, lakini ukifika kijiji cha Lundamatwe kinachopakana na Iringa Manispaa mtafute kwa jina la Askofu. Aidha, ni siku 9 zimepita toka mwenyekiti wa kijiji cha Lundamatwe kuahidi mkutano wa hadhara ambao ataufanya siku ya tarehe hii ya tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Lakini la haula, ambacho tunaendelea kusikitika sana, kusomewa mapato na matumizi ya kijiji, tujue kwamba kijiji chetu tunatoka wapi na kwenda wapi. Tukakosa, tukawaita waandishi wa habari kwa mara ya kwanza, mwenyekiti mwenyewe kwa kinywa chake akatutangazia kwamba, akawaambia waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Akasema ile tarehe 6 kabla ya tarehe 15 ataweka mkutano wa hadhara, lakini akakiri wazi kwamba hana mawasiliano mazuri na vitongoji wake. Kwa hiyo tukatambua wazi kwamba mwenyekiti wetu wa kijiji ambaye ni Clement Mnyenyelwa kwamba hana mawasiliano mazuri na vitongoji ambao ndio wanatupa taarifa za kufika kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Baada ya kutoa taarifa yake kwenye pressing kama hii ambayo waandishi wa habari mmekuja, tukaona kwamba taarifa ile ya mwenyekiti ndio tuifanyie kazi. Leo tarehe 15, ndugu mwandishi wa habari, tumefika hapa kwenye ofisi ya kijiji cha Lundamatwe kwamba tuje tusikie mwenyekiti anatuambia nini kwa kauli yake kwamba mkutano utafanyika ndani ya hizo kati ya hizo siku 9, lakini tukaona kimya, ila tukaona ni vema tukafika tarehe 15 aliyoahidi. Lakini ninavyokuambia ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote mnaotusikia, mwenyekiti wa kijiji anatoa huzuru kupitia kaimu mtendaji wa kijiji kwamba mkutano nimewaambia watu wanaosogea kwenye mkutano waondoke, mkutano nimeuahirisha. Lakini kitu kilicholeta simanzi zaidi ni kuona watoto wetu kwenye shule ambayo iko kwenye barabara ya kutoka Iringa, barabara kuu ya kutoka Iringa mjini kwenda Morogoro kwenda Dar, watoto wanakaa chini, ambapo tuna step down kimaendeleo, ilikuwa inatakiwa tu step up. Hicho ndio simanzi ambayo tulikuwa tunataka tufahamu katika maendeleo yetu kwamba mwenyekiti tunafeli wapi na hatuitishi. Lakini mikutano leo tena ni dhahiri ameahirisha. Sasa sijajua mwenyekiti mpaka sasa hivi anapokuja kutuambia kiwepesi mkutano nimeuahirisha, nina uzuru ya kikao kingine. Kumbe kuna vikao anavipa kipaumbele, lakini mkutano mkuu wa kijiji haupi kipaumbele. Lakini wananchi nimwambie kwamba mwenyekiti, wananchi tuko tayari na wananchi tumefika, lakini ofisi imekuwa nyeupe, hakuna mtu, na tunatamani kuona viongozi wanazungumza nini, tujue mustakabali mzima wa hiki kijiji.
Kwa hiyo nini nataka kuambia rai yetu, hatutokubali leo tarehe 15 mpaka kufika tarehe 20 kusiwe na mkutano. Aidha twende halmashauri, twende kwa DC, twende kwa mkurugenzi, au aidha tufunge hii ofisi. Hatutakuwa na manufaa nayo yoyote, hatutakuwa na manufaa na mwenyekiti wa kijiji kama hatutajua mustakabali mzima wa kijiji. Sitazungumza mengi, lakini kilio chetu tunataka mkutano wa hadhara, tuzungumze na mwenyekiti, tuhoji yale yaliyotokea ndani ya kijiji cha Lundamatwe.
Jina naitwa Ibrahim Festo Nevele, mimi ni mkazi wa kijiji cha Lundamatwe. Kwa hatujakuta uongozi wa namna yoyote zaidi ya mtendaji wa kijiji hiki, na baada ya kukaa kwa muda mrefu kuona hatuelewi, tukamuuliza mtendaji wa kijiji hiki, yeye anadai hana taarifa yoyote ya mkutano wa kijiji ndani ya ofisi yetu ya kijiji cha Lundamatwe. Yuko yeye kama yeye na hana taarifa. Baada ya kutuambia hana taarifa, tukawa tunashangazwa na taarifa hizo. Tumepata taarifa leo tarehe 15 kuna mkutano wa hadhara kwenye kijiji chetu, umekuja watu tumeacha shughuli zetu. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni New Forest. Kwa hiyo leo hii sijafika ili nijue dhumuni la mkutano wetu wa hadhara ni nini, lakini baada ya kuja hapa, hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata. Tunashangazwa kwamba siku zote hizo utangazwa mkutano wetu hapa kwamba kutakuwa kuna mkutano wa kijiji ndani ya ofisi hii, hatujapata taarifa yoyote ya uzu. Tunapata saizi kwamba mwenyekiti yupo kwenye mkutano wa kichama ambao mkutano huo hawaelewi utaisha saa ngapi. Kiufupi ni kwamba leo ni kama hakuna mkutano. Wananchi walikuwepo hapa kutosha, wananchi wenzangu, wengine wapo, wengine wametawanyika kutokana na kauli ambayo ameitoa mtendaji wa kijiji kwamba taarifa hii ya mwenyekiti hakutakuwa na mkutano, yeye yupo kwenye kikao cha chama.